Tunakiita MetaTrader 4. Kunaingia Play Store yako, unaandika MetaTrader 4. Unaweza ukatumia MetaTrader 4 au 5. Mimi natumia MetaTrader 4. Kwa hiyo baada ya hapo unaidownload MetaTrader 4 yako kama kawaida. Naona mtandao kwa mfano, yes. Kwa mfano ya kwangu tayari ipo tayari. Kwa hiyo sasa ukishaifungua mwonekano wake unakuwa kama unavyouona. Kwa hiyo sasa mgawanyo upo kama ifuatavyo kwenye MetaTrader 4. Kwenye MetaTrader 4 tuchukue brush hapa. Kwenye MetaTrader 4 kuna huu upande wa juu kabisa, upande wa juu. Ukiangalia huu upande wa juu una hichi kipengele mistari mitatu hiyo, ambayo hiyo tunaitaga Hamburg drop down menu. Huko unakuja kukutana na kulogin kwenye account yako, either ufungue demo au kumsearch broker. Kwenye kumsearch broker unaenda kwenye kipengele cha login to the existing account, ambapo pale utaambiwa uingize MetaTrader 4 namba yako na password. Kwa hiyo utavikuta kule. Kama unataka kufungua demo account unaingiza majina yako, email yako, namba yako ya simu, una click open an account. Kwa hiyo hii inatumika kwenye kuhusu login account, kwa sababu unapofungua account na broker maana yake anakutumia MetaTrader 4 details ili wewe utumie MetaTrader 4 ku access soko, sawa, kupitia yeye, kwa anakutumia details za kulogin. Kwa ndio unakuja kwenye hii MetaTrader 4 hiyo download, unaenda kwenye login existing account, unatumia zile details ulizotumia kwenye email kulogin. Okay, then kuna hiki kipengele cha alama ya kujumlisha, tutakuja kuona kazi yake. Kuna hiki kipengele cha alama ya penseli kwa ajili ya kuedit na kufuta, sawa. Yes. Then tukishuka hapa chini kuna aka ka kipengele tunakaita. Kwa hiyo manake hapo tumemaliza upande wa juu. Kwa hapa kulikuwa na upande wa juu, sasa kuna huu upande wa katikati, sawa. Alafu kuna huu upande wa chini kabisa huko chini, tusogeze. Kwa kuna huu upande wa juu, katikati na huu upande wa chini. Kwa hiyo unatakiwa ujue kila kipande kitakusaidia nini. Tumeshaongelea hiki kipengele cha mistari mitatu huku tumeshakiongelea. Nadhani tuanze na hicho kipengele cha juu tumalizane nacho kabisa. Sasa hapa ukiangalia hapa kuna hii alama ya kujumulisha, kuna hii penseli. Kazi ya penseli ni kutoa hizi pea zote ninazoziona. Kwa mfano nataka nizitoe, na click hapa kwenye alama ya kujumulisha, na zimaki zote zile ambazo sizihitaji zote nazimaki, alafu nazifuta. Nikirudi nyuma nakuta imebaki moja tu. Kwa hiyo maanake niliyobaki nayo ni New Zealand dollar na US dollar. Nataka niongeze nyingine, nikitaka kuongeza naenda kwenye hii alama ya kujumlisha. Na click kujumlisha, naenda kwenye forex, labda forex majors. Aha, forex majors nataka niweke hii euro USD au GBP USD au USD CAD. Kwa kila nikiigusa nakuta imeenda. Labda nataka ku trade commodities, commodities gold na dola. Nikibonyeza inaenda. Labda nataka ku trade oil. Nikibonyeza tu inaenda. Nataka labda ku trade crypto. Na labda BTC USD, BNB USD. Kila nikibonyeza inaenda kule. Kwa na click hapa kurudi nyuma, aka kamstari huku juu.
Umeona zote zimeongezeka. Kwa manake hii ndo namna ya kutumia hivi viaramu unavyoviona huku juu. Yaani kimoja kinaongeza pair, kingine kina zidelete. Tukienda huu upande wa katikati sasa. Huu upande wa katikati nataka sasa kudili na pair ambazo nimeziweka. Kwa mfano nataka tu nibakize na pair labda Euro USD, ndio pair ambazo huwa mimi napendelea. Haya, nataka nibakize Euro USD na GBP USD. Haya, kwa mfano nimebakiza hizo, lakini kuna vitu ambavyo hapa tunaviona hapa. Cha kwanza kabisa kwenye hii pair, yani tuanze na hii, tuichukue hii tu Euro GBP USD, yani pound na dola, sawa. Hii pair ukiangalia hapa inaanza na kipengele na koramu ya kwanza ambayo ni pair. Mbele yake kuna hizi namba unazoziona. Nitoa kwanza. Kuna hizi namba unazoziona pap pap, sawa. Hii inamaanisha kwamba hizi ni utofauti wa bei ya kuuza na kununulia, ya kuuza na kununulia, yani utofauti wa bei ya kuuza na kununulia. Nikikliki hapa, yani hii utofauti wa hizo, nikija hapa nika click, no, kwanza hii. Nikibonyeza hii pair nikaenda kwenye chart, sawa, nikaenda kwenye chart, labda nikaweka 1 minute, labda 1 minute, 1 minute. Sasa hapa naona mstari mwingine hauoneshi. Huwa kuna kuwaga na mistari miwili, moja unakuwa huu hapa, mwingine unakuwa chini yake. Kwa mmoja, kwa mfano tuchukulie huu hapa, tubadilishe rangi, huu hapa tubadilishe rangi, nataka wa blue, red. Haya, kwa mfano unakuta mistari ipo mara nyingi inakuwaga hivi, mstari wa chini unakuwa wa blue, mstari wa chini unakuwa wa blue, alafu mstari wa juu unakuwa red, unakuwa red. Haya, kwa hiyo sasa ninavyosema hapa kwenye bei ya kuuzia na kununulia, unapo click neno buy, yani ile order inakuja kujisoma hapa pa, inakuja kusoma hapo moja kwa moja. Ukiklik buy inasoma hapo, sawa. Ukiklik sell, yani ile alama ya sell inakuja kubonyeza hapo hapa, kuja kujibonyeza hapa hapo, ukiklik sell. Kwa utofauti wa hii mistari wa blue ndo mstari wa kuuzia, halafu mstari wa red ndo mstari wa kununulia. Kwa hiyo ask price ni mstari wa red, blue line ni bid price, ndo mstari wa kusalia wa kuuzia. Yaani ukiklik sell ina reflect hapa chini, ukiklik buy ina reflect hapa juu. Ndo utofauti wa hivi vitu tunavyoviona hapa na hapa, sawa. Kwa hiyo utofauti wa hii bei ya kununulia na hii bei ya kuuzia ndo tunakuja tunapata Spread. Spread ni umbali wa bei ya kuuzia na bei ya kununulia. Bei ya kununulia ni huu mstari wa juu, mstari wa chini ni bei ya kuuzia. Kwa hapo usichanganye, yani vina mix, yani vinachanganya changanya, kwa inabidi uwe uielewe hii vizuri. Then tukitoka hapo, kuna hizi namba ambazo zipo chini ya GBP USD. Hiyo inamaanisha update time, kwamba update ya mwisho ya hii pair ilikuwa saa 5 dakika 59 na sekunde ya 58, ndo last update ya soko. Alafu kuna hii low na high. Hii inamaanisha bei ya chini kabisa siku hiyo ilikuwa 1.22306, halafu high ilikuwa ni 1.2955. Sawa? Low anamaanisha high ni hii bei ya huku juu, halafu low ni hii bei ya huku chini, ile moja si point mbili mbili au iko juu kumbe. Tutumie 15, tutumie one hawa ndo tuione vizuri mtandao. Haya, kwa hiyo hapa high ni hapa, low ni hapa, ile price ya 1.22 ngapi ngapi, yes. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoweza kutumia ile eneo la katikati, lakini unaweza ukabadilisha mwonekano ukashikilia kwa muda, then ukaenda kwenye ili neno la mwisho linaitwa simple view mode. Ukiweka simple view mode mengi huyaoni, ila ukiweka kwenye advanced mode ndio unaona vitu vingi zaidi, na ndio nzuri zaidi kwa sababu inakuonesha spread ya pair. Kwa hapo tumemaliza upande wa katikati, tunaenda upande wa chini huku. Upande wa chini huku, hii ya hapa manake tuko hapa. Tukienda hapa manake tunaenda kwenye chart kuwa, yani kuanza kuchambua soko. Tukienda hapa manake tunaenda kuangalia mtaji wa mtu. Kwa mfano mtaji ndio huu hapo, sawa? Ehe, mtaji ndio huo. Ukienda hapa nyuma, hapa tunaangalia history kwa siku ya leo. Maana unataka uangalie trade ulizofungua, loss ulizopata, faida ulizopata. Kwa hiyo hapa panadili na kuangalia pairs zako, hapa kuangalia chart ya pair, lakini hapa kuna kuangalia account na position ambazo umefungua au ambazo zinaendelea. Haya. Kwa upande wa hapa, kwa upande wa quote nadhani tumemaliza, tunaenda upande wa chart. Chart ukiifungua hivi, mimi nimeshaiseti na vitu ambavyo vinanifanya mimi niweze kuiona rahisi. Utakavyofungua utaikuta haipo sawa na hii. Kwa utakapotaka setting utani nanili niweze kukuelekeza namna ya kuseti. Ukienda hapa kwenye chart kuna hivi vipengele vya hapa juu. Kipengele cha kwanza ni pale ambapo wewe unataka kuangalia kwamba labda hili soko hapa limegusa bei ya ngapi. Huku pembeni, yani ukiangalia hapa, manake hapa pia tunarudi kuangalia zile parts. Kuna hii part ya juu, kuna hii part ya chini huku kama kawaida hii inaeleweka. Kuna hii part ya huku pembeni. Hii part ya huku pembeni inamaanisha bei. Kwa hiyo pair yetu ni GBP USD, lakini ipo kwenye chati ya risari moja. Sawa? Kwa hiyo bei zake ni hizi. Kwa hiyo paundi moja ni sawa na dola 1.22382. Kwa hiyo sasa hapo maana yake ni bei ya mwisho kabisa ambayo ilikuwa ni bei ya Ijumaa saa 5 dakika 59. Hapa ndo bei ya mwisho. Kwa soko litakavyofunguliwa leo Jumapili saa 6 usiku, manake bei itaanzia hapa. Either soko litapanda au litashuka.
Kwa soko kama litashuka, utofauti wa bei ambao umeanza nayo na bei ambayo labda utaikuta saa 10 jioni ya Jumatatu, utofauti wa hapa na hapa, tunapata vitu tunavyoviita pips. Hizi pips ndo zinazotupa faida baada ya sisi kufungua labda oda. Kwa mfano hapa unataka kufungua oda, ukitaka kufungua oda kuna kipengele cha market, sawa, huko ni mbali zaidi. Tunaposema market execution ni pale ambapo unataka kubonyeza moja kwa moja, yani hutaki kusubiri, manake ni instant. Lakini kuna ile ambapo unataka kwamba bei ikifika sehemu fulani ifunguke, yani iwe active, ndio tunaweka hizi buy limit, buy stop. Hiki ni kipengele kingine ambacho kinajitegemea. Lakini hii namba katikati tunayoiona nyeusi ni namba ambayo tunaita lot size. Kwa utapitia kwenye notes kuhusu lot size ni kitu gani na ambavyo kinahusiana na pips. Kwa hii lot size unaweza ukaiedit kulingana na mtaji wako. Kwa mfano mtaji wa dola 100, angalau kwa wale wanaojifunza tunawashauri watumie lot size ya 0.01. Mtaji wa dola 200 hiyo, mtaji wa dola 300 hiyo, mtaji wa dola 400 hiyo, mtaji wa dola 500 hiyo, ili uwe na risk management nzuri. Huu upande ndo wa kuongeza labda vipoint point hapo, unapunguza, unafanyaje kulingana na hizi namba unazoziona hapa pembeni yake hapa. Alafu hapa huu upande wa kushoto huu ndo wa kuset stop loss, stop loss. Alafu huu upande wa hapa ndo wa kuset take profit, take profit. Kwa inabidi uweze kujua kwamba ninapokuwa na set, nafungua oda yangu lazima niweke stop loss. Sasa nadhani mambo ni mengi kidogo kwa hii MetaTrader 4, inaweza ikatuchukua muda mrefu kidogo. Kwa namna sasa ya kuseti stop loss, unakuja labda kwa mfano hapa, mimi nataka kufungua hii oda yangu kwenye chart iko hivi, labda nataka kuweka oda ya kubuy hapa, nataka kubuy, lakini kama nimebuy manake natakiwa ipande juu, ikiwa inamaanisha kwamba pound ina nguvu, pound inapandisha afu hii USD inashusha. Yani pair, yani currency inayoanza mwanzoni yenyewe inapandisha chart. Pair na nili currency inayofuata yenyewe inashusha chart. Kwa ukijua pound ina nguvu manake tuna click buy. Kwa hiyo hapa tuna buy, alafu stop loss kwamba mimi sitaki sell. Kama ita sell kufika labda huku chini nataka jifunge na hasara kidogo isini potezee mtaji. Kwa hiyo unaweka labda stop loss huu hapa chini. Labda mimi stop loss yangu nataka niweke hapa. Kwa hiyo bei ni 22,306. Kwa hiyo unarudi sasa. Stop loss yangu naenda kuiweka kwenye 22 1.22306. Halafu labda take profit yangu, narudi tena take profit yangu nataka niweke labda hapa, unaenda kwenye chati, nataka niweke labda hapa hapa. Aha, kumbe hapo bei yake ni 22,888. Kunaenda hapa, unaenda unarudi tena kwenye oda, imefutika ile stop loss. Labda stop loss tulikuwa tumeweka 1.22306, alafu take profit tulikuwa tumetarget kwamba tuichukue kwenye 1.20 labda na 4.806 labda. Then kama oda yako ni kubuy, una click buy, unakuwa umefanya market execution moja kwa moja. Lakini kama ni ya kusubiri labda hii uje ubuy ikiwa imeshuka chini, unaweka limit zako hapo. Kwa hiyo mambo ni mengi kwa kweli mpaka nimechoka. Haya. Kwa hiyo baada ya hapo unakuwa umemaliza issue ya kuweza, yaani ule msingi wa awali wa kuweza kubuy na kuuza kidogo umepata pata. Kwa hiyo kinachofuata tunaenda kwenye Sehemu ya strategy, kujua ni wapi utauza, wapi utanunua. Kwa kidogo hapa, kwa maelekezo kidogo nadhani nimeeleza. Pale ambapo utakuwa na swali, kwa sababu siwezi elezea kila kitu kwenye video moja, yani mambo ni mengi kwenye hii MetaTrader 4. Pale ambapo utakuwa na swali, please screenshot niulize kwamba hapa ulimaanisha nini. Kwa hiyo hii video kidogo nimeelezea kwa ukaribu kidogo kwa wale ambao wanaanza, yani ambaye hajui hata kutumia hili dude aweze kujua kwamba natoka wapi, naenda wapi, nafanyaje, ninafanyaje kazi. Yes. Kwa hili kazi yake ni kuangalia soko, ujue kwamba sasa hivi ni saa 4 dakika 18, bei ya euro dola ni ngapi, ya pound dola ni ngapi. Ndio vitu ambavyo tunatumia hii MetaTrader 4 kwa ajili ya kuangalia soko, lakini pia tunatumia broker kwa ajili ya kufungua account, alafu yule broker ndo tunamuunganisha na hii MetaTrader 4 kwa ajili ya kutrade forex. Nadhani niishie hapo.